Fitness. Yeah. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona hapa, hii ni management nzima ya champion Ramadhani Shauri. Kama unavyoona hapa ni trainer wake Ramadhani Shauri mwenyewe yule pale, na huyu ni baba yake Ramadhani Shauri ambaye vile vile naye tunaweza kusikia kuhusiana na maandalizi ya mtoto wake katika pambano lake yeye na Idi Pialali. Hili ni pambano kali sana, elewa, na ni pambano ambalo lina mvutano mkubwa sana, linasubiriwa kwa hamu sana. Mzee, shikamoo.
Marahaba, salama.
Yeah, pole na majukumu.
Shapo.
Hebu tuambie kuendana na maandalizi ya pambano la Idi Pialali na Ramadhani Shauri, una kipi cha kuambia wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi, wewe kama mzazi wa Ramadhani Shauri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanangu Ramadhani Shauri amefanya mazoezi ya kutosha. Na mimi ndio hapo nashukuru Mungu. Maandalizi yake yako freshi na kocha yake yuko freshi na yeye mpaka sasa hivi yuko freshi. Alitukimbia mara ya kwanza. Tulikwenda kusaini, yeye hajaja. Baadaye tukakaa, akasema mwamuiteni Ramadhani Shauri aje saini. Ramadhani Shauri naye akasema mwanzo alikimbia nini kuja kusaini kwangu kwa kule tulikoitwa. Kwa hiyo na mimi sitaki kusaini. Sasa imefikia wakati wa kusaini, amesaini mwanangu na yeye akasaini. Tunangoja tarehe 30 tu. Ndipo siku ya kujulikana nani bingwa, nani si bingwa.
Yeah, wewe kama ukiwa kama mzazi katika unatoa sapoti nzuri sana kwa mtoto wako katika kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye kupitia mchezo wa ngumi, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Una kipi cha kuambia wazazi wenzako ambao na wenyewe vile vile wafanye nini kuhusiana na kuhamasisha watoto na kusimamia watoto katika masuala ya michezo ili tuweze kupata wana michezo wazuri zaidi?
Kwanza wasimamie watoto zao. Pili, waombee Mungu watoto zao wacheze salama. Tatu, wasichukie chukie sana kwa watoto zao, kwa sababu watoto wana mambo mengi. Kwa hiyo wanachokifanya wao wasichukie, wafurahie tu, ila waombe Mungu wafanye mambo yao ya maisha ya baadaye kwa wao watoto zetu.
Asante sana. Yeah. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio mzee Shauri, au sio?
Ndio mimi ndo Mzee Shauri Hussein Tondora.
Yeah, ambaye ni baba mzazi wa Ramadhani Shauri, na ndiye mmoja wa viongozi katika management ya Ramadhani Shauri katika kuelekea pambano lake la tarehe 30 litakalofanyika Oktoba hapo uwanja wa Kines Shekilango. Hawa ni makapteni wa Ramadhani Shauri, ambaye kama unavyoona huyu ni champion Nasib Ramadhani, hapa ni champion Shadrack. Umeona man? Hawa ni ndio wanaompa ushirikiano mzuri sana Ramadhani Shauri kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vizuri na pambano lake linakuwa la uhakika zaidi, na uhakika wa ushindi ni mapema kama wanavyodai wenyewe, umeona. Lakini mimi naongea, ila wao vile vile watathibitisha. Nasib, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Inakuwaje?
Shwari shwari.
Hebu tuambie mechi inakuwaje?
Mechi nzuri kwa sababu Ramadhani Shauri kama anavyomjua na Idi Pialali kama anavyomjua, ni mechi nzuri sana ambayo hiyo siku tarehe 30 patakuwa hapashikiki hapo, kwa sababu bondia Ramadhani Shauri tumejitahidi kumwandaa vizuri, kapata sparring za kutosha, kacheza na watu tofauti tofauti na yuko fiti mpaka sasa hivi. Sasa tujui yuko Idi Pialali amejiandaje, lakini kwa kwenye kambi yetu sisi tumejiandaa vizuri vya kutosha, tupo tayari kwa fight.
Eh bana, kweli Shadrack.
Aisee, mimi nachoongea kwa si kwanza kambi ngumu, kwa sababu kuna watu wanajiita kambi ngumu lakini sio kambi ngumu. Lakini Ramadhani Shauri sio yule ambaye watu wanamdhania. Kitu atakuja kujifanya tarehe 30. Hakuna ulimwengu nadhani wote wa ngumu, aidha wa Tanzania au East Africa, wote wanaweza wakashangaa kwa sababu sisi hatuongei sana ni kambi ni ngumu, hatuongei sana, tunafanya kweli mazoezi. Hatusuki ukindo, yani tunafanya kweli mazoezi. Kwa hiyo unapokutana na mtu yote anatoka katika kambi, ujue ujiandae kweli. Ujiandae kweli kweli, usije ukachukulia muda poa poa, unakuja unachukua tu ushindi unaondoka nyumbani. Yaani lazima upate maumivu na ikiwezekana kabisa yani lazima hata kutoka hapo akupeleke hospitali ukakaguliwe.
Eh bana, umeona hao ni makapteni kutoka Punch Sniper Gym kama unavyowasikia hapa, wanatoa ripoti kamili. Bana, Idi Pialali, ukiyavulia maji nguo inabidi uyaoge.
kazi kazi. Nikiripoti kutoka hapa Punch Sniper Gym Dragon Kaizum UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.